Zungumza vizuri kuhusu wewe, mimi nakwambia kwenye madhabahu hii, ile kwamba bado uko hai, ujue Yesu ana mpango mzuri na wewe. Jina la Yesu libarikiwe. Yako mema, uwe unajua ama huwajui, huyajui, lakini yako mema ambayo Mungu amekukusudia. Unanielewa mtu wa Mungu? Kama unanielewa tena sema amen. Kama unaelewa sema amen. Nataka kusikia sauti wewe kukuletea mawazo na kukufunza standard ulizotakiwa kuwa nazo, maisha ya kifamilia, maisha ya kiuchumi, kwenye kila eneo. Mungu hakukuleta duniani kwa bahati mbaya, wala hauko duniani as an accident, kama ajali. Namna ambavyo Mungu alidhihirisha hatima zao njema. Wengine aliwakuta wanaishi maisha mengine na walikuwa wamezoelewa. Ukimkuta mtu kama Petro, yeye alikuwa amezoelewa na alikuwa akifikiri yeye ni mvuvi siku zake zote za maisha yake. Lakini siku ulimwengu wa roho, ili viumbe wa rohoni wapate kuja katika wanaoishi katika mwili na katika roho wawe na ushirika. Nikakwambia ndio maana mahali pengine madhabahu zinapoine. Nikakwambia na madhabahu ya Mungu ni hivyo hivyo. Wanapoinuka watoto wa Mungu waliomjua Mungu wao na kuanza kujenga uhusiano usio na shaka na Mungu wao na kuanza nikakwambia tunapozungumza upande wa nuru, tunazungumza upande wa Mungu aliye hai, na viumbe wa rohoni katika upande wa nuru maana yake ni malaika. Malaika wanapata nafasi ya kuingilia ufalme wa Mungu, unakuwa na nguvu ya kutawala na kumiliki hayo maeneo. Na nikakwambia kwenye maisha ya mwanadamu kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuhamishika ili visivyohamishika, visivyotetemeshwa vipate kukaa. Jina la Yesu libarikiwe. Na nikueleza mambo mengi na tukawa tunagusa mpaka masuala mbalimbali siku ya jana, namna ambavyo roho ya kichawi iliyokaa kwenye nafasi nikakwambia hii sio roho kama roho nyingine. Kuna aina ya uchawi unaofanya kama ukae kwenye nafasi. Na nikakueleza siku kadhaa zilizopita habari ya masuala ya fikra. Nielewa, sema amen. Na nilikueleza mambo mengi, namna ambavyo fikra zinaweza kuharibiwa, fikra zinaweza kutekwa, fikra zinaweza kupofoshwa. Na nikakwambia aina mbalimbali ya fikra, ile kwamba unazo fikra za kimaombi, usije ukafikiri unazo fikra za kiuchumi. Ile kwamba unazo fikra za kiuchumi, usije ukafikiri kwamba unazo fikra za ndoa. Unaweza ukawa na fikra za kiuchumi na zimejengwa vizuri, lakini kwenye eneo la ndoa wewe ni zero minus, kwa sababu kwenye fikra za ndoa hujajengwa, kwenye fikra za kuishi na familia.